Mgomba. Sasa huu mgomba kwa wewe ambao unahitaji kuondoa laana za ukoo, vifungo vya wazazi, utakuja kwenye huu mgomba. Ukishafika kwenye huu mgomba, utachimba hapa chini ya shina la huu mgomba, utachimba hapa, utakuta mizizi ya huu mgomba, utakuta mizizi ya huu mgomba. Baada ya kupata hiyo mizizi ya huu mgomba, utachukua mizizi hiyo, then utakuja kuchukua na mmea huu hapa, ngoja nikuonyeshe. Kaa hivyo hivyo nikuonyeshe mmea huu hapa, huu hapa. Hii wanaita kivumbasi. Kivumbasi. Mmea huu kiukweli ni mmea ambao ni mzuri sana. Naona mizizi hii. Hii mizizi kwa mtoto ambaye anasumbuliwa na chango, utamchemshia, utachanganya pamoja na mizizi ya mtula mtula. Hii ni kiboko ya mtoto ambaye anasumbuliwa na chango. Utachukua sasa hii pamoja na mizizi hii ya mgomba huu ambao nimekuonyesha hapa, huu mgomba. Baada ya kuchukua vitu viwili hivi, nenda kachemshe, alafu tafuta na chumvi ya mawe. Ikishafika usiku, oga maji yako. Fanya zoezi hilo ndani ya siku 7, utakuja kuniletea majibu. Hata kama ulikuwa unaota ndoto mbaya, zile ndoto unakuta za vitisho, ndoto ambazo hazina maana, saa ingine unakuta unakurupuka tu usiku bila sababu ya msingi, tumia hii dawa, itakusaidia sana. Na wewe mwanamama ambao unasumbuliwa na UTI, pendelea sana kutumia hii dawa peke yake. Chemsha, chukua asali kidogo, changanya, kunywa. Ni dawa kiboko, itakusaidia kuondosha UTI. Waarabu wanapenda sana, wanafahamu siri ya huu mmea. Mmea ambao hata ukiweka kwenye nyumba yako ni vigumu kupatwa na watu wabaya, kwa sababu ni mmea wenye siri kubwa huu. Wazungu wanaita olive, Waarabu wanaita basil. Yani dawa nzuri sana. So kama umependezwa na tips hii, follow for more, na Mungu akubariki sana. Asante.